Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down ili kupata update zozote lakini tutakachukua tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Ni mwana mboka _255 mbele ya kamera, okay? Sema nipo na mwanangu wa Fahiri, mwana wa Ibro, mwana Zamaza, wengi wenu mshamuona sana kwenye kazi nyingi, au sio? Sema itakuwa ni vizuri sana ajitambulishe kwa majina afu niishi na mwanangu siku kama na hii. Bro, mambo vipi?
Oh, salama.
Kama kaa.
Ndio, tunamshukuru Mungu.
Okay, mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu anasaidia, bado mambo hayajakaa sawa lakini.
Okay. Okay, hajakaa sawa.
Ndio.
Yes, labda kwa majina nini wakuitaga nani vile?
Kwa majina wananiita Anko Vyuma, ila wengi wanazoea kwa jina la Nyambe.
Okay. Nyambe.
Yeah.
Uncle Vyuma.
Yes.
Yes, why Uncle Vyuma?
Anko Vyuma, Anko Vyuma ni jina ambalo linabeba vingi sana.
Okay.
Maana tukizungumzia kuwa neno anko, anko wengi wanafahamu ni mjomba.
Yes.
Ndio. Na vyuma pia ni umoja wa vyuma vikiwa vingi sana ndo, na tena ni jina la ukoo pia.
Yes. Okay.
Na maana mimi ni mjomba wao, alafu tena huku kwenye vyuma ni jina ambalo nimebeba jina la ukoo kama jina la ufalme fulani hivi.
Okay.
Ndio.
Uncle Vyuma bwana, tulizoea kukuona kwenye Cables Music, okay? Lakini sasa hivi kuna kazi ambazo zinauploadiwa au zinafanyika pale Cables Music hauonekani, imekaaje labda?
Hiyo ni kufatana na ilivyoenda labda sasa hivi kundi. Ndio, na kusema watu wasio na hofu, Keyboys nipo.
Okay.
Na nipo, ila kuna baadhi za kazi ambazo zilifanyika nilikuwa sipo.
Okay.
Na kufatana na management na mimi kulikuwa bado mambo hayajakaa sawa, na ndio maana sikuonekana kwenye track zile.
Okay.
Ndio.
Lakini kama inavyosemekana, sawa. Tuongelee issue nzima kwanza ya kutoka pale Cables Music. Kuna wana ambao wanadai kuwa wewe uliondoka na kuja kujitegemea ukatengeneza kundi yako binafsi. Moja ya wana ambao walitoa kauli kama hiyo ni CEO wa Cables Music ambaye ni Emoda. Sawa, kuna exclusive interview ambayo alifanya akadai kuwa wewe uliondoka pale na kuja kujitegemea ukaanzisha kundi yako, labda hii imekaaje?
Huo ni uongo. Maana interview yake niliona pia, ijapokuwa sikutaka kujibu chochote.
Yes.
Na kama anasema ni uongo ni kufatana na nini? Ningekuwa nimeshatoka pale ningeita interview mimi nijitangaze rasmi kuwa ni mimi nimeshatoka Keyboys, kwa hiyo watu kama wakitaka kufuatilia mambo yangu wanifuatilie kwenye kundi nyingine fulani. Oe. Sasa kwa hivyo mimi Keyboys bado nipo.
Bado.
Bado nipo, ila kwa kisi nilikwambia tokea mwanzo kuwa kuna mambo fulani ambayo alisumbua mpaka ikafanya track zingine nikawa mimi sipo mule. Lakini Keyboys bado nipo.
Bado.
Ndio. Na siku si nyingi kuna track za Keyboys Music ambazo tutapost. Ndio.
Lakini tuongelee issue ya kauli ambayo CEO wa Cables Music aliongea, sawa? Kauli ambayo alidai kuwa tayari una kundi lako ambalo umelizalisha, labda hii ina ukweli ndani yake, tayari una record label yako binafsi ambayo umeimiliki wewe na wasanii wako.
Hapana, ni uongo mtupu.
Ni uongo?
Ndio. Tatizo nini? Kuna watu wengine wanategemea kazi zao zisonge wao, ila hawataki wengine waendelee. Mfano nikisema hivyo kwa nini? Tukiangalia yeye collaboration ziko nyingi.
Okay.
Kwa hiyo collaboration ilikuwa nyingi sana. Wewe ukifanya collab na kundi fulani, yeye anataka kupeleka ile ripoti yako kwa management ionekane ndio labda wewe umeshatoka kwenye kundi la Keyboys. Na ndio maana mimi sipendagi kuongea mengi, sababu siamini kuwa nikiyataja mabaya ya mwenzangu ndio atofanya wale wanaonichukia wanipende mimi.
Okay.
No, hapana.
Labda Cables ina wasanii wangapi?
Keyboys ina wasanii watatu.
Watatu.
Kuna Emoda, kuna Anko Vyuma na Special.
Labda issue ya bimdada yule ambaye ni nani, Edwin. Okay, yule ni msanii ambaye yupo under record Cables Music au vipi?
Na yule alitaka kusainiwa Keyboys Music ndio, lakini kufatana na kuja kuangalia uwezo wake ikaonekana no, hapana, tunaweza tukawa na mzigo mwingine tofauti, ndo ikaamua no, awe tu pale, lakini kikuwa kazi ya Keyboys Music tukumuhitaji kama vile Queen Video tunaenda kumuita yeye.
Okay.
Ndio.
Ina maana alikuwepo pale kama bonus.
Ndio.
Yes. Na ni vipi kuhusu issue ya maana tukiangalia yupo Emoda, sawa? Emoda anafanya kazi zake za kujitegemea afu huku yupo under record label ya Cables Music. Vile vile hata Special Boy kuna kazi zake ambazo anazifanya mwenyewe, lakini yupo under record label ya Cables Music. Labda vipi kwa upande wako wewe, lini utafanya kazi yako mwenyewe kujitegemea afu huku chini kwa chini upo under record label ya Cables Music?
Maana hilo ni swala ambalo litakuwa gumu kivipi? Maana mimi ni mtu ambaye niko chini ya mkataba ya Keyboys Music. Nikisema hivyo, mimi ni mtu nafuata sheria.
Wao wanatumika mambo ambayo yapo nje ya sheria. Kufatana ilifikia mpaka hatua bosi akachukia na mambo ambayo alifikaga kufika kwenye interview kutangaza kuwa Keyboys imeshakuwa lebo.
Okay.
Tofauti ya kuwa Keyboys sio lebo, na ni mambo walitaka wafunde wao ili wawe na management nyingine tofauti na pia wawe Keyboys.
Yes.
Yeah, sasa ni mambo ambayo enda labda ikiwezekana na management gisa anavyopangilia enda labda ikawa ipo tofauti sana, maana ni kitu ambacho walichukia wao wenyewe.
Yes. Okay.
Ndio.
Na ni vipi pale inapotokea nini, kuna tunzo ambayo umekabidhiwa umpe rap ambao unamkubali sana nyumbani?
Ukitokea tunzo mimi nimpe rap ambaye namkubali. Bwana, mimi sipendagi kuwa mnafiki.
Okay.
Ndio, mimi sipendagi kuwa mnafiki. Siku zote mimi ni mtu ni mkweli na napenda kazi za wengine zizidi kuendelea. Ndio, mimi siwezi taka nifiche mambo ambayo yako wazi.
Okay.
Naweza nikamkabidhi yule ambaye naona anafanya sahihi, na kama mwaka ambaye amefanya vizuri yupo. Emoda pia yupo pale.
Yes.
Ndio.
Emoda yupo pale.
Ndio. Kwa hiyo mimi sina kinyongo na mtu.
Hauna kinyongo.
Mimi siko pale kutaka kuzuia mambo ya mwingine, maana nafahamu ya kesho yakoje na sifahamu ni nani atakaye nisaidia kesho. Ndio.
Ni kweli.
Yeah.
Kazi ya Shokota ni moja ya hit ambazo mlifanya vizuri sana. Kwanza hongera kwa hiyo.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante.
Vipi, unaweza kutupa kionjo chochote nini Shokota 1 2 3 vipi?
Yeah, ni rahisi maana ile ni ambaye nimeimba mimi afu nikatunga mimi na idea yangu mimi.
Okay. Yes.
Ndio.
Okay, tuanze.
Tusinya bashi olona bino bitole bakyo ololo. Tato tenda bu olombo kena toile la mikolo. Tatole bakyo olo tonyemi inalo tolo solo wabi amelimba walo sacha mpaka twa olele kolo. Bolota bolota mama kabaite bolo shokota shokota baba tete ole olo shokota yako na mabala bana bashi mwitala tala babu lulungana babu balangana meso tomo tomo itongola na ele somo somo ishokota ele tungu tungu iboluta na mbibeka nyokwa ni bela toseka icheka ni oo mibeka mama nakupa lobi.
Okay, yes. Mpaka hapo mimi nimekubali, ni unyama mwingi sana. So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, make sure ume drop comment yako hapo down ili tupate kujua kipi tufanye, kipi tusifanye. Vipi ushakuwa kwenye mahusiano? Maana nakumbuka exclusive interview ya kwanza mimi na wewe kufanya, sawa? Ulidai kuwa yaani mahusiano yako ni kama ulificha ficha hivi. Naomba tuweke wazi siku ya leo.
Yeah, nipo kwenye mahusiano ndio.
Okay.
Ndio.
Na bi mdada zingapi?
Yaani tukikaa kutaja idadi ya mabinti ambayo niko nao ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Ya mpaka wengine watahisi wende labda au mtu kumbe ana mapenzi ya kweli.
Okay.
No, mengine kwa hiyo swala iweke pembeni.
Hilo jambo niliweke pembeni.
Hilo liweke pembeni.
Siliongelee.
Ndio.
Vipi issue nzima ya sanaa ya nyumbani, vipi unaichukuliaje? Ilivyoanza ndivyo ilivyo au imepiga hatua kidogo?
No, ilivyoanza sivyo hivi ilivyo. Maana hivi imepiga hatua.
Okay.
Na nikisema imepiga hatua mpaka sasa kuna baadhi ya nyimbo za wasanii wakubwa wa Tanzania hazifuatiliwi sana tena.
Okay.
Yaani watu wameshaanza kufuatilia kazi za hapa nyumbani, na pia shukrani sana kwa wadau hapa maana wanataka tuendelee.
Asante.
Ndio.
Okay. Labda ni kipi ambacho kimesababisha ukaribu wako wewe na Emoda kupungua?
Ukaribu wangu mimi na Emoda kupungua ni kufatana na vile anavyojihisi yeye.
Okay.
Ndio.
Okay.
Maana kwa nini? Kuna mtu anaweza akafanya kosa akajua hii nimefanya ni kosa, lakini ili kuomba msamaha ikamshinda.
Kwani vigumu sana.
Sa ikaona no, kuliko kujiweka ukaribu nao mtu itakuwa inanisuta kila muda, inabidi nijirudishe kwa nyuma.
Yes.
Wenda labda itamfanya yeye anisahau ama ifikie hatua ni block.
Au sio?
Yeah.
Ifikia hatua mlo.
Wenda labda mambo kama hayo. Lakini inakuja kufikia mtu mwenyewe ambaye uko naye ni mtu ambaye anaga hasira na mtu, anaga kinyongo na mtu, ni mtu anataka maendeleo ya mwingine.
Okay.
Ndio.
Labda Uncle Vyuma ni nani sasa?
Anko Vyuma. Maana nikizungumzia kuhusu Anko Vyuma ni mtu mpenda watu, ndio, mtu mzuri, mshauri, pia ni mtu ambaye hapendi vurugu na watu.
Okay. Okay. Ni mtu ambaye hapendi vurugu.
Ya, kwa hiyo wewe ukinichukiza mimi nakwambia no, hapa umekosea. Na ndio maana baadhi ya wengi hata ukimuuliza yeye Emoda tulikuwa tunabebana kwa mambo mengi.
Yes.
Maana akitaka kufanya jambo ambalo ni tofauti namwambia no, hapa umekosea. Sasa wewe ukitaka kumshauri yeye na anachukua ile madaraka kuona ni CEO, hataki kushauriwa, mnafika kipindi mnaanza kukorofishana ndio.
Okay. Yes.
Yeah.
Kazi moja ambayo mlifanya na Emoda, sawa, kukatokea changamoto fulani hivi, kauli kauli zile, ukasema kwa nini kitu kama hiki kitokee? Changamoto moja ambayo ulikutana nayo wakati mpo shooting na Emoda.
Changamoto ambayo tulikutana nayo kipindi tuko shooting na Emoda ni yayu track ya Shokota.
Yes. Okay.
Maana ukiangalia ile track ya Shokota mule nilikuwa sichangamki.
Okay.
Maana mkiangalia vizuri kufatana na nini, maana ule wimbo nikija kuanzia mwanzo, ule wimbo ni wangu mimi.
Yes. Ni wimbo wako.
Shokota wimbo wangu mimi. Maana hata ukiingia kwenye akaunti ambayo kuna mtu alitaka anizamini mwanzoni, yeye ndo alikuwa anadhamini ule wimbo wa Shokota, andike tu Anko Vyuma utaupata kule, utakuta ule Shokota OG.
Yes. Okay.
Wimbo ulikuwa kwangu. Baada ya kupost ule wimbo, Sebastian akaupata. Akamwambia no, huu wimbo nimeupenda, nataka niuposti tena. Nikamwambia no, hakuna kibali.
Okay.
Akafikisha taarifa kwa management, maana mimi kufika Kiboys ya Moda ndo amenitafuta mimi. Ndio.
Yeah.
Baada akasikia no, tumesikia track umetoa na afu tumependa sana wimbo wako, tunataka tufanye kazi pamoja.
Yes.
Nikamwambia ndio kitu unataka eti ndio. Nikamwambia poa. Unanitafuta wewe ama ananitafuta management?
Okay.
Sema management ndio inakutafuta. Nikamwambia yes, nataka niongee naye. Kadai poa, haina shida, ida uje siku fulani. Kufika kule akapiga simu, lakini nikasikia kule anadai no, bado nipo busy, subiri taongea kesho. Nikaona kumbe yuko serious, ina maana management ndio inanitafuta. Nikaona no, tufanye kazi.
Okay.
Tukaanza kufanya kazi. Sasa Shokota ikafikia kipindi nikamwambia no, hii ni remix, inabidi iandikwe remix.
Okay.
Lakini tofauti kuliko kuandikwa Shokota ikaandikwa Chokota. Wakaposti bila mimi kufahamu audio.
Yes.
Kuja kuuliza audio vipi, tunataka tuposti vyote pamoja na video. Ndio mmeona poa. Nikakaa. Sasa baada ya mimi siku ya shooting kuja kufika, nikaja kugundua Shokota audio imeshapostiwa na imeshakuwa na wiki.
Yes.
Ilikuwaje? Oh, unajua nini boss ndo amesema nini na nini. Na kesho shooting. Kesho shooting, mambo ya kurupana kesho shooting eti ndio hivyo na boss ndo amesema.
Yes.
Kwa hiyo nilienda sababu ni mtu nilitaka nifanye kazi, sikutaka kazi irudi nyuma.
Yeah.
Yeah, lakini sikuwa nafurahia na ndio maana hata uliona video yenyewe shooting yenyewe nilikuwa niko tofauti.
Tofauti.
Yeah, tofauti na hiyo unaotenda pia.
Okay.
Maana ile track ni track ambayo wenda labda ingetoka mbele sana. Yeah. Lakini track ile akakataa kuwa no, hii song sio song ambayo ni nzuri nini na nini. Nikamwambia no, hii song tukifanyia kazi itaenda mbali.
Yes.
Tulikuwa na Dogo Deva, ndo angetakiwa aimbe kuliko ile Dogo Special. Yeah. Dogo Deva akakaa chini akasikia idea ambayo nimetoa, akamwambia no brother, hii song mbona itaenda mbali, ni idea ambayo ni kali na ambayo haijafanyiwa kazi hapa.
Yes.
Tukabebana, yani ilifikia hatua mpaka tukakaa karibuni wiki na mbili hatuongei, hakuna kumpigia mwenzake simu, mpaka management kule inaanza kuongea mambo ambayo ni tofauti. Kisha akajirudisha mwenyewe kama alifikiria nini, tufanye ile idea kazi.
Yes. Okay.
Ya, tukaingia kufanya kazi, lakini nilipenda pia maana tulijitoa sote na tukafanya kitu ambacho kilifurahisha watu mpaka sasa hivi watu wanazidi kukipenda na kukifuatilia. Yeah.
Hongera sana kwa hilo, kwa kufanya kazi kubwa sana kama Notenda, maana tunaelewa kuwa ni moja ya hiti ambazo zimetikisa sana huu mwaka.
Ndio, asante sana pia.
Yes, labda tuongelee issue fulani ambayo ipo out of mada, sawa? Ipo nje ya mada sana sana tena sana. Na hapo uliongelea kuwa Notenda ni kazi ya idea nini ulianzisha wewe vitu kama hivyo, sawa? Na naelewa kama inavyokuaga kawa na ada, ijapokuwa mimi sio msanii, sijawahi kwenda studio na kukaa pale kuangalia kinachofanyika, ila kama sikosei, siku ambayo mlienda kuweka sauti, sawa, mlikuwa na bimdada Edwin,
No, hapana.
hamkuwa naye? Kwa bimdada Edwin alivyoenda kuweka sauti haukuwepo?
Bi Edwin alivyoenda kuweka sauti sikuwepo mimi.
Hakuwepo.
Mara ya kwanza tulikuwa na binti fulani hivi, jina ndo imenitoka.
Yes.
Ndio alikuwa mwandaliwa na ndio tulipiga naye zoezi ya Notenda.
Yes.
Kufika studio akashindwa.
Akashindwa.
Yeah, akashindwa.
Okay.
Tukaona no, hii ni hit ambayo itaenda mbali. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka sauti ni sauti na wakati hii ni hit itaenda mbali.
Okay.
Mara pili wakaenda na Edwin, mimi sikuwepo.
Yes.
Ndio. Ile mara tatu ndo tukaja kuenda sasa na Huba.
Okay.
Nilikuwepo mimi, maana tumeenda mchukua Huba shuleni. Tumemtoa shuleni, hajamaliza hata mambo yake ya shule, tukaenda kumchukua.
Okay.
Ya, tukaenda naye studio maana hajapiga zoezi. Kusema enda labda andae nyumbani, no. Tulipofika pale studio tukakaa tukamwelekeza tu ni 1 2 3 na kweli binti anaweza.
Okay.
Akafanya vitu ambavyo vinatakiwa na hata pia ikatufurahisha sote. Yeah.
Labda huyo bimdada ambaye alikuwa ameteuliwa, huyo namba moja ambaye mlishiriki naye mazoezi nini kila kitu, sawa? Una namba yake ya simu?
Namba yake sinayo, ila nilikuwa nayo kipindi ameolewa, namba yake nikaifuta.
Okay. Ina maana sasa hivi ni mke wa mtu.
Sasa hivi ni mke wa mtu. Sasa mke wa mtu hawezi ukashare naye mambo mengi sana, ikiwezekana ndio labda unataka umharibie ujumbe wake, ndio.
Yes. Au sio?
Yeah.
Yes, tuachane na hilo maana mimi mwenyewe nilitamani sana niishi naye ndani ya Alobo Vibes TV, ila na kuolewa kote sawa. Nitatamani sana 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 unipe anwani yake ili nipate kumtafuta.
Oh, anwani yake.
Ikiwezekana nini mme au wakikubaliana tu familia pale nifanye naye mambo fulani, au sio?
Aha. Labda namba mume wake, afu mume wake ndo akupe maelekezo, akikubali ndio sawa.
Yes.
Yeah.
Labda ni kipi ambacho kilisababisha mumtoe dada kwenye kazi wakati wa mazoezi mlikuwa naye? Kwa nini hamkumtimua wakati mlikuwa mnafanya mazoezi? Ina maana mazoezini alikuwa na fit ile sehemu au vipi?
Mazoezi alikuwa anafanya vizuri.
Okay.
Na najua muda mwingi ukiwa unapiga zoezi alafu ukawa umeshawazoea wale ambao uko nao, unafanya kitu unajiamini. Lakini ukienda ukakutana na sura nyingine ambazo ni tofauti au zizoee mpya, inakufanya unaingiza tena hali nyingine ambayo huenda labda uoga.
Uoga au?
Ndio kitu tuliona kilimfelisha.
Okay.
Yeah. Yaani kufika studio yeye alikuwa anaimba ndio, lakini anatoa sauti anatetemeka. Yeah, tukamtoa nje mara ngapi yote, wakapiga zoezi na special pale, ikashindikana. Tukaona no, tukamwambia uje kesho. Hatukumwambia no hii track tuimba, uje kesho.
Yes.
Kwa hiyo kesho kuliko aje yeye, wakamleta mtu mwingine.
Okay.
Nilikuwa sipo.
Yes.
Alafu akaja kuniambia tulimleta mwingine lakini ameshindwa tena.
Yeah.
Nikamwambia no, haina shida, kwa hiyo tutulie, tukae tumwangalie ni nani ataweza.
Ataweza.
Bora ikawie lakini tufanye kitu ambacho kiko vizuri.
Kikubwa sana. Okay.
Yeah, ndo tukaenda tukamchukua Huba.
Oh.
Yeah.
Labda tukiachana hilo hapo sawa. Baada ya hili sakata ambalo lipo nini, cables zimevunjika, ni tofauti gani ambao utarudi nao kwenye game?
Kwenye game una utofauti mwingi sana.
Yes.
Maana kuna track ambayo ipo, baadhi ya wasanii wengine tulikutana studio walitamani hata nifanye nao iwe kama remix. Yeah.
Okay.
Maana waliposikia song ambazo zipo wakasema no, hizi ni track zitaenda mbali.
Track is done.
Yeah, K-Boys ipo. Na soon tu kuna track zinapostiwa K-Boys.
Yes.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo wasiofu, wasubiri muda si mrefu watapata kazi za K-Boys.
Sio.
Yeah.
Labda hapo ambapo ulikopo studio nini ukawa unaweka track 1 2 3, afu wakatokea watu ambao walikuwa wanatamani bana, why tusifanye remix hii kazi. Ulikuwa umeenda kuweka track ya kwako peke yako au ulikuwa na cables nzima?
Ilikuwa K-Boys mzima.
Ilikuwa cables.
Yeah, maana mimi siwezi nikaweka track ya peke yangu na wakati K-Boys tupo watatu.
Au sio?
Yeah.
Labda jambo lolote la kuambia mashabiki wa Nyambe na mashabiki wa K-Boys Music.
Shabiki wa Nyambe na K-Boys Music, kwanza mtaomba radhi sana kwa ukimya ambao nilikuwa nao kwa muda mrefu, mpaka imefanya wengi sana mpaka sasa hivi nilikuwa nashindwa kujibu SMS zao.
Okay. Okay.
Maana kila siku ananifuata inbox, "Mwamba vipi, unatuvunja moyo." Nikamwambia no, subirieni, kitu kizuri hakitaki haraka.
Yeah.
Kwa hiyo nitaomba radhi kwa mashabiki zangu, ila wategemee siku si nyingi K-Boys inakuja na nyimbo zingine mpya, afu wataniona mimi pia.
Yes. Au sio?
Ndio.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_255. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare TV yako pendwa ambayo ni Alobo Vibes TV, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye, au sio? Yes. Nawapenda sana, bye bye.